Utalipwa wema, lakini ukafanya ukatili, yatakuja matendo na Mwenyezi Mungu naye atakuhukumu kwa sifa hiyo hiyo ya ukatili unayofanya. Los Angeles imeshawaka moto. Kwa hivyo kama walivyowafanyia Wapalestina, kuwatia ndani ya hasara kubwa, kuwavunjia hospitali zao, mashule yao, majumba yao, na kila kitu chao. Leo inasemekana kwamba zaidi ya majumba 10,000 majumba. Maanake tunaposema majumba sio kama haya kwetu ya Afrika. Los Angeles ina majumba sio kama haya, lakini 10,000 tayari yashaungua moto, na mpaka sasa hivi hawajui wafanye nini. Kwa hivyo yale ambayo yanatokea kwa sisi Waislamu haitakiwi tuone kwamba ni mambo ya ajabu. Ukifanya jema utalipwa jema, ukifanya ubaya utalipwa ubaya, kwa sababu leo wa Palestina wanaonekana kama ni watu hawana pa kukaa. Kila mmoja ukitizama NATO, ukitizama Biden, ukitizama Netanyahu, hawa wote mikono yao imeroa damu za Wapalestina, imeroa damu za watu wema duniani, imeroa damu za watoto wa Kipalestina. Mikono yao kina Biden, Netanyahu na kundi lake na NATO na baadhi ya nchi za Kiarabu ambao wanaunga mkono hawa, basi tayari mikono yao imesharoa damu, tena damu nyingi na tena kwa muda mrefu. Kwa hivyo na wao vile vile, Allah hapendi, hana upendeleo. Allah ni mwadilifu, atakwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, labda watokee watakaoleta istighfari wakatubu, hawa hakuna shida, kwa sababu kitu hichi kipo. Lakini kwa namna walivyofanya Wayahudi, basi jawabu yao na wao ni hii. Na wao majumba yao tayari yashavunjwa, maduka yashavunjwa, mahospitali tayari yashaunguzwa, madispensary yashavunjwa, yashaunguzwa, mabenki yameshaunguzwa, kila kitu Los Angeles kimeshaharibika. Na hivi ndio wafanyavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni warning. Hii ni warning, wanapewa warning watu waovu wanaodhalilisha watu bila ya sababu, bila ya sababu. Na hawa kina Netanyahu, Biden na nani, na wao vile vile wataingia humo. Kwa hivyo.